Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa siku moja tulitazama familia ile ambayo ilikuwa ishatoka Misri muda mrefu, lakini baba yao mzazi alipotaka kufariki akasema, naombeni mkanizike Misri. Kwa sababu gani? Kule Misri ndio kuna vitu vyote ambavyo vilivyokwisha kutengenezwa. Haleluya! Kwa hiyo nataka nikwambie wewe leo ambaye umebahatika kunisikiliza, mimi mwinjilisti Zakaria na mtumishi wa Mungu, umebahatika kunisikiliza, nataka nikwambie kwamba kutoka Misri kipo kibarua, upo uandalizi, ni namna ya kuandaa uandalizi mkubwa ili ufanikiwe kutoka Misri. Lakini Misri tunatoka wakati tunajiandaa kutoka Misri huwa tunaandaa maandalizi makubwa, yale maandalizi ya thamani, yaani mpaka ukimuona mtu anakwambia hapa ndo nimetoka Misri, mtu huyo mpaka anakataa, anasema kwa jinsi nilivyokuwa na kufahamu wewe ulikuwa ni mlevi, ulikuwa malaya, ulikuwa kahaba, ulikuwa nani, lakini unasema umetoka Misri. Ninapozungumza neno la Misri, ukisikia mtu anakuambia wewe bado upo Misri, ina maana anasema bado upo kwenye dhambi. Na ndio maana unasikia wewe bado upo Misri, ina maana uko kwenye nini? Kwenye dhambi. Biblia imeandika baada ya mamake na Musa kumzaa Musa, alichukuliwa mtoto, yule mtoto mdogo akawekwa kwenye tenga ambalo tenga hilo lilikuwa linaelea. Lile tenga likapakiwa. Baada ya kupakiwa lile tenga, Biblia inasema baada ya lile tenga kuwa limepakiliwa pale, lile tenga lilibidi lisafirishwe. Lile tenga lilienda mbali sana, kitu ambacho hakuna mtu ambaye wa kawaida aliweza kujua kwamba lile tenga ni nani ambaye angeliokota. Lakini mama yake akaona sio vyema, akaamua amtume mdogo wake na Musa aanze kumfuatilia Musa. Kitu ambacho ulikuwa hujui ndugu yangu, Musa alikuwa na ndugu zake, alikuwa na Haruni, alikuwa na Miriam na Musa. Miriam alikuwa ni mkubwa, lakini Musa alikuwa ni mdogo. Na nataka nikwambie, unajua ni kwa nini Musa hakufanikiwa kufika Kanaani? Musa hakufanikiwa kufika Kanaani sio kwamba alitenda dhambi. Sikiliza, sio kwamba Musa alitenda dhambi. Musa alikuwa hana sababu za kufika Kanaani, kwa sababu Biblia inasema Musa alifanya vitu ambavyo kwenye taifa la Israeli hakuna mtu ambaye angefanya mtu mwingine. Na ndio maana leo unaona kwamba viko vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihangaisha jamii, hasa kwenye mambo ya kimahusiano, vimekuwa vinahangaisha jamii mpaka unakuta anasema hivi maana yake ni nini? Ni kwa sababu Musa, ndugu yangu, hakufanikiwa kufika nchi teule, kwa sababu Mungu aliona si vyema Musa kumfikisha nchi teule. Lakini hivyo hivyo Musa kama Musa ni mtu ambaye alifanya mambo makubwa kwenye taifa la Israeli, mpaka taifa la Israeli lenyewe, taifa la Israeli likasema da, hakika huyu alifaa kufika nchi ya ahadi. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, leo mimi ninakuletea neno la Mungu kwa sababu sasa Mungu yuko kwa mapana. Mungu yupo kwa mapana na anaeleza vizuri. Hakuna kitu ambacho kwa sasa hivi ambacho kinachomfanya Mungu usilisikie neno la Mungu, kwa sababu hiyo na asikie mtu ambaye hataki kuelewa kwamba Mungu yupo, na ndio maana kila mahali watu wamekuwa wakihubiri Injili. Baada ya hapo, Musa alijitahidi sana kuwatoa watu Misri kuelekeza Kanaani. Lakini tunaangalia ya kuwa wakati watu wanatoka Misri, Walibeba ndoo, sufuria, bata, sijui mbuzi, sijui ng'ombe, sijui nini, walibeba uchafu wote pale. Lakini tukisoma Biblia vizuri inatuambia kila mtu ambaye ajionaye alitoka Misri, basi afanye afanane na watu waliotoka wapi? Waliotoka Misri. Sasa narudi kwa Musa